Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumshukuru Mungu. Asante baba yetu, tunakushukuru, tunakuombea, tuendelee kuombea na mama yetu na watumishi wa mahali hapa na ili kanisa tuliombee. Kwa kweli nina furaha sana siku ya leo. Sikutegemea kama ataweza kusimama siku ya leo madhabahu hii na mwanangu huyu aliotolewa kafara kwamba mwezi wa 12 tarehe 5 ni kafara ya wachawi, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa maombi ya mahali hapa mwanangu amefunguliwa, mwanangu amekuwa mzima, ndio maana amesimama mbele yenu kwa shuhuda. Nashukuru sana Mungu, sina mengi ya kumwambia Mungu. Siku ipo ambaye mimi nitamshukuru Mungu. Kwa siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu ni mzima. Na kusimama, Mungu alikuwa na makusudi kupitia huyu mtoto kwamba nisimame na Mungu. Unajua Mungu anakutafuta kila njia. Unaweza ukakuwa kama mimi siwezi kusimama, lakini Mungu anasema kama ni wa Mungu tu lazima utasimama na Mungu. Mungu alikuwa na makusudi kwamba mimi nitakuwa mtumishi wake kwa sababu kupitia mtoto wangu. Mimi kweli niliokoka, lakini kaja ikafika nikarudi nyuma. Nikawa kabisa mtu wa tofauti, yani hata kanisa ukiniambia nenda kanisani hata siwezi. Lakini Mungu aliponichapa bakora, alichapa kwa mtoto kwamba ili mimi nifanyeje? Nimjue. Mimi nawashuhudia watumishi wa Mungu, nilienda ambayo masikia kwa watumishi wale wakubwa, lakini sikupata kitu chochote, sikupokea, sikuona muujiza wowote. Lakini niliporudi nikasimama kwa mchungaji Mfugale, Mungu nimemuona kile ninapoitwa. Mungu anaendelea kumuona matendo makuu. Kwa kweli nina sababu za kumshukuru Mungu, kumtangaza, kumuinua. Mataifa na mataifa wamjue kwamba ni Mungu aliye hai. Mungu anaweza, Mungu ana ushindi wa kila aina. Mungu anaweza kukutoa katikati ya mamba. Anamtoa mtoto wangu katikati ya mamba, katikati ya mikono ya maadui. Maadui alichimani wameshindwa. Wameshindwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanashuhudia kwamba watakuwa nyama, wameshindwa, watajitafuna wenyewe na uzao wao. Sio mwanangu tena, mwanangu ni mteule wa Bwana aliyewekewa, aliyesimama na Mungu. Mungu anamlinda kwa njia yoyote. Amwatambie Mungu aendelee kumlinda baraka siku na milele na milele akutumikie. Huyu ndio Mungu tunaomtafuta mahali hapa. Madhabahu hii, madhabahu ambayo ina uhai, ambayo inajibu majibu, ambayo inatoa majibu ya uhakika, sio majibu ambayo yameoza, majibu ambayo yako hai. Mungu aendelee kutukuza, Mungu aendelee kutulinda. Huyu ndio Mungu ambaye anamtukuza mahali hapa kupitia mtoto wangu. Kwa sababu niliumia sana, nilikuwa sili chakula na kwa sababu ya mtoto wangu. Lakini mchungaji alinitia nguvu akaniambia, mwanangu simama, Mungu utamuona. Kwa kweli nimemuona mkono wa Mungu na nyumba yangu inaendelea kufunguliwa. Aliyofungwa bado ataendelea kufunguliwa hati moja hati moja. Mungu endelea kujitukuza mbele yangu Mungu, kwa sababu nimeamua kusimama na wewe sawa sawa. Nimesimama miguu yote na wewe Mungu, macho yangu nakutazama wewe tu, sina mwingine Mungu. Macho yangu yako kwako Mungu, kila uhai wangu Mungu nimeweka wako kwako Mungu. Endelea kujifunua kile ninavyoitwa Mungu nikuone kwa matendo yako makuu ambayo nasikia ulionekana kwa Musa, na uendelee kuonekana ndani ya nyumba yangu. Asante Mungu, sina mengi. Tuendelee kumwombea mchungaji wetu, tuendelee kuombea watumishi wa Mungu sana jamani, kama walivyosema mtumishi mwenzangu kwamba tumuombee mama sana, baba sana, tuwaombee sana na familia yake, kwa sababu sio huyo baba hatungeweza kusimama jamani. Kuna wengine tukienda ukifika pale kabla hujamuona mtumishi anakuambia bila 300,000 hujamuona. Mimi nimetoa hiyo 300,000 unavyoniona ushuhuda mbele ya mtoto wangu, lakini nimerudi bado viungo viko vile vile. Ndio kaja kwa mimi kumtafuta huyu Mfugale hapa. Kweli nimemuona, na mimi nilishaweka nadhiri na Mungu, lazima nitaitua tu. Ila maana nimemwambia Mungu, kwa sababu umenitendea matendo makuu ambaye mwanadamu hangeweza kunitendea, lakini wewe Mungu umenitendea. Lazima Mungu na mimi nitakulipa bidii yangu ambaye Mungu ulifanya kwangu operation ya wachawi. Lazima Mungu mimi na mimi nitakupa shukrani yangu. Mungu ndio Mungu ambaye namshuhudia. Kwa kweli nilifika kwa kiboko ya wachawi, aliniambia mwanao huyu amesha sukuliwa msukule, huyu ameshaliwa, hayupo tena. Wewe nenda ukae, kama unataka kuleta 500,000, huyu mtoto atazikwa tu. Nikarudi nikaja nikapiga magoti nikamwambia Mungu, angalia mimi Mungu nilishakugeukia na kutumikia wewe. Kweli niko madhabahuni ambayo ya Samaria natumika. Mungu natoa kila siku sadaka, kumbuka sadaka zangu. Lakini Mungu sikumuona. Nilikuja siku ya Jumanne nikakanyaga mahali hapa, nikakutana na mtumishi wa Mungu